E bwana, mambo vipi? Nia TV tena tupo mtaani kuzungumzia ishi ya Kajala na Harmonize kama ilivyoweza kuzungumziwa katika peji nyingi sana za udaku na mitandao ya kijamii. Na hapa tupo na dada yetu. Mambo vipi?
Poa.
Naitwa nani?
Tausi Nasoro.
Tausi Nasoro. Tausi Nasoro, unafuatilia music?
Ya, nafuatilia.
Unamfahamu Harmonize?
Ya, namjua.
Kajala?
Wote nawajua.
Issue ya Kajala na Harmonize unaifahamu hivi sasa ina trending?
Ndio.
Unalionaje hilo swala?
Kiukweli upande wangu Harmonize kazingua. Kazingua sana. Yaani ukiona mpaka mwanamke katulia kwa ajili yako, ujue kweli upo serious na wewe, ila kazingua Harmonize. Kazingua sana.
Kajala yupo serious na Harmonize.
Yani katulia, yani kwa mimi jinsi ninavyomjua Kajala, yani ninavyomfuatilia mitandaoni, yani kwa Harmonize katulia sana kwa sasa hivi. Yani katulia.
Kipi ulichokiona kwa Kajala ambacho kinakufanya prove Kajala yupo serious na Harmonize?
Yani mpaka mwanamke anaamua kuzalia kwanza, kitu cha kwanza. Maana yule Kajala ana mimba Harmonize. Kwa yani mpaka yule kaamua kubeba mimba Harmonize. Kwa yani kweli kaamua nitulie nimbebe huyu mimba, yani awe mme wake. Na mpaka kakubali kuvishwa pete na Harmonize, basi ujue kweli uko serious na ule mtu, unaona eh? Kwa hapo lazima tuseme Harmonize kazingua sana.
Kwa swala la Harmonize na Kajala kuachana wewe hujaliafiki kabisa.
Sijaliafiki kabisa. Na huyo mwanamke tunaosikia ana ujauzito wa Harmonize, huyo bwana atoe mapenzi ya Kajala na Harmonize yaendelee.
Mapenzi ya Kajala na Harmonize yaendelee. Lakini umesema Kajala ana mimba ya Harmonize. Umesikia wapi?
Tunasikia mitandaoni kuwa ana mimba Harmonize. Kama kweli ana mimba Harmonize, amzalie mwenzie, asije akaitoa la nini, ila yule aloingilia mapenzi ya mwenzie, kama kweli ana mimba Harmonize, afanye atoe, penzi la Kajala na Harmonize lirudi.
Kwa wewe kama wewe unashawishi watu na wengine na pamoja na Kajala na Harmonize kwamba waendelee na mahusiano yao.
Ndio, kwa sababu kwanza wamependezana sana. Alafu pili, waendelee tu na mahusiano yao hivyo yani.
Nia TV tulikuwepo mtaani kuzungumzia ishi ya Kajala na Harmonize, na hapa tulikuwepo na dada yetu Tausi Nasoro na amezungumzia kiundani zaidi ishi ya Kajala na Harmonize. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi chengine. Nia TV imeitika.